Somo langu jioni leo linaitwa kutoka katika mitego ya adui, au waweza kuita kuishinda mitego ya adui. Kutoka katika mitego ya adui au kuishinda mitego. To get out of the snares or the traps of the enemy, or to overcome the traps or the snares of the enemy, of the devil. Namna ya kushinda mitego. Na tutajifunza namna ya kushinda mitego na tutaangalia maandiko matakatifu. Sio mitego tu iliyotegwa ndege na wanyama, lakini kuna mitego ambayo watu wanategwa, watu wa karibu. Kuna mitego kwa ajili ya kunasa watu. Kuna vifo vingine ni mitego umenasa. Kuna magonjwa mengine ni mtego umenasa. Kuna maskini mwingine ni mitego watu ilitegwa imenasa. Kuna vifungo vingine ambavyo ni mitego. Sema mitego. Mara nyingi mtego huwa ni siri ya mtegaji. Anayetega ndio maana inaitwa mtego, kwa sababu hataki uone kwa macho. Na yako magonjwa mengi sana, naweza kuambia mengi. Wako watu wengi wamelazwa hospitalini ni wagonjwa hoi, na wengine wanateseka mpaka leo. Tatizo ni mitego waliotegewa. Na jambo ambalo ni hatari kwenye maisha haya ya leo tunaoishi ni kuishi bila kutambua kwamba umezungukwa na mitego. Biblia, maandiko matakatifu yanatuonyesha kuna mitego kila mahali. Wakati unajiona uko sawa, wakati unajiona una amani na watu wote, wakati unajiona huna mtu ambaye una shida na yeye, lakini kuna watu wana shida na wewe, na kuna watu ambao kila kukicha wanawaza namna ya kumaliza, wanawaza hila, wanawaza mabaya na magani watakuangamiza. Na wakishapata namna ya kufanya, wanatega mitego. Iko mitego ambayo watu wametegewa kwenye vyakula, iko mitego imetegewa kwenye zawadi, iko mitego kwenye nguo, iko mitego njiani, iko mitego kwenye chakula, iko mitego kwenye fedha, iko mitego saluni na suka. Wamezungukwa na mitego kila mahali. Na mbaya zaidi, huyu aliyetegewa mitego wala hajui kwamba anawindwa. Na kingine, wanaotega mtego vizuri sana ni wale watu wako wa karibu sana, ni wale watu wanaokujua unalalaje na kuamkaje, na wale watu ambao wanakufahamu wewe ni mtu fulani, unapita hapa tunakuelewa. Nao wanaweka mitego yao kwa ajili ya kunasa maisha ya watu. Tuangalie maandiko matakatifu, Yeremia sura ya 5. Yeremia sura ya 5, kama unaandika fuatana na mimi, somo hili la muhimu sana. Ni muhimu sana leo tuichambue mitego. Kuna mitego imetegwa nje ya mwili wa mtu, na kuna mitego imetegwa ndani ya mwili wa mtu. Kuna mitego imetegwa ndani ya damu yako. Kuna mitego inatembea nayo na inasubiri saa na tarehe na kalenda ya walioitega kunasa uhai wako. Kitabu cha Yeremia sura ya 5 na ule mstari wa 26. Kama tuko pamoja sema amina kwa sauti. Yeremia sura ya 5 mstari wa 26. Naomba tuanzie andiko hilo takatifu. Biblia inasema, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Pandisha hiyo. Pandisha hiyo padi haraka kidogo sana. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, katika familia yangu au katika rafiki zangu au katika ndugu zangu au katika watoto wangu au katika ndugu zangu au katika familia zako au Katika partner wangu. Anasema Yeremia sura ya 5:26, anasema katika watu wake, katika familia yake, katika jamii yake, au katika ndugu zake. Anasema nimechunguza, wameonekanamo watu waovu ambao huotea kama vile mtu ategao mtego. Hebu sema huotea. Neno kuotea maana yake huvizia. Huvizia kama mtu ategaye mtego, halafu hutega mitego na kunasa watu. Hii ni mitego ya kunasa watu. Sijajua kama tuko pamoja mpaka sasa. Mwangalie mwenzako, mwambie rudi tena. Punga mkono hivi kama karudi. Sema utega mitego na kunasa watu. Kwa hiyo watu wanawindwa. Kila kukicha kuna watu wanawindwa. Kuna watoto wa watu wanawindwa. Kuna waume za watu wanawindwa. Kuna baba za watu, kuna watu wanalala wanasuka wa kuna seje. Kuna mitego imeshategwa kila mahali. Atukuzwe Mungu kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu, Mungu anakuokoa na mtego wa kila mwindaji kwa jina la Yesu. Hebu sema kuna wawindaji, kazi yao ni kutega mitego. Kitabu cha Zaburi sura ya 51, unapokuwa chini ya ulinzi wa Mungu, Mungu anajua kabisa kuna mitego ya wawindaji. Zaburi 91, ukiangalia maandiko matakatifu, Bwana anasema aketie mahala pasiri pake aliye juu. Zaburi 91 mstari wa kwanza hadi wa tatu hadi wa nne. Aketie mahala pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye ngome yangu, ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Unaona, Mungu mwenyewe anasema atakuokoa na mtego wa mwindaji. Maanake kuna wawindaji wanaotafuta roho yako, wanaotafuta kukuangamiza. Halafu nakushangaa unakataa maombi, na kushangaa unakataa ibada, na kushangaa unasema walokole wale wanapiga kelele, wakati unawindwa. Wakati unawindwa, kuna wawindaji huko nje wanaseti mitego, wapo wanaseti snare zao vizuri, wanajua tutanasa, wanatega kwa kila njia. Wengine wanawinda watege pesa yako uliyoipata, wengine wawili wanawinda watege uhai wako ufe. Biblia inasema kuna vifo vingine ni mitego imenasa. Sasa Yeremia anatuambia kwanza, amechunguza katika watu wake, akaona kuna watu waovu ambao hutega mitego na kunasa watu. Sema tena huotea, sema tena huotea na kutega mitego na kunasa watu. Sema kwa jina la Yesu, kila mtego aliopanga leo, leo nitautegua, utamnasa aliyeutega. Sasa huwezi kuwa na mamlaka hivyo, utamnasa. Changamka, sema utamnasa aliyeutega. Kitabu cha Zaburi 38, Zaburi sura ya 38. Nataka tusonge mbele kidogo, maana ninaposema kuna watu wanatafuta roho yako au uhai wako, wanatega mitego, unaweza kufikiri ni maneno. Zaburi 38 na ule mstari wa 12, tuko pamoja. Zaburi 38 na mstari wa 12, tulie pamoja, sema amina. Naomba tusome pamoja mimi na wewe. Hii ibada ya leo ni ya muhimu sana kwa aliyefika kabisa, ni ya muhimu sana kwa aliyefika. Najua kuna watu hawajaja kule na kuna mitego bado haijachatuka. Zaburi 38 mstari wa 12, tusome pamoja mimi na wewe, 2 3. Nao wanaoutafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa.
Wanaotafuta uhai wako hutega mitego. Haya ni maneno ya Mungu, sio mimi. Mungu akiangalia chini anaona kuna watu wanakutafuta uhai wako, maybe uhai wa watoto wako, labda uhai wa mume wako au mke wako. Wanaotafuta uhai hutega mitego. Rudia sauti tena, sema wanaotafuta uhai
Wanaotafuta uhai hutega mitego,
hutega mitego, na wanaowaza mabaya hupanga hila.
na wanaowaza mabaya hupanga hila.
Naona kuna watu wanatega mitego, wanajua tutanasa tu, atakufa. Akila hii ndizi ataugua, atavimba tumbo, atakufa. Wanakutegea kwenye matunda, wanakutegea kwenye chakula, wanakutegea kwenye nguo, wanakutegea kwenye maeneo popote. Njiani akikanyaga tu guu litavimba, likivimba atakufa. Amekufa kwa sababu ya shida ya mguu, amekufa kwa sababu ya tumbo, eti alikula kitu. Wanaotafuta uhai hutega mitego. Tumesoma Yeremia amesema katika watu wangu kuna watu waovu wameonekana ambao hutega mitego na kunasa watu. Anasema wanaotafuta uhai, Zaburi 38, hutega mitego. Kuna watu wana set traps, wanajua tutanasa tu, huyu mpeni muda, mtego wetu utanasa tu, mpaka mwezi wa ngapi hivi atakuwa hayupo. Wanatega mitego. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna mitego inakuinda,
Kuna mitego
na umwambie mtego huo hauonekani kwa macho ya kawaida, kwa sababu ni siri ya mtegaji.
na mtego huo hauonekani sababu ni siri ya mtegaji.
Mtego huwa ni siri ya mtegaji, ndio maana ni kitu waweza ukiona. Wewe unaingia kwenye mtego paa, wanashangaa nika kitu tu niliposhika tu kile kitu tayari jambo likaanza. Aligonga tu na kitu kichwani, kalinigonga tu, nilikuwa napasua kuni, kalinigonga tu pa kichwa mpaka leo, kichwa mpaka leo mtu analazwa anaumwa. Mitego. Na wahurumia watu wanaoishi bila kuwa na haya maarifa. Ukiwa nje ya Mungu, ukiwa hauna Yesu, unasema tu nina dini, mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Huna Yesu, ndugu yangu, kuna watu huko nje wanatafuta uhai wako na wanaotafuta kwa kutega mitego. Sema wanatega mitego. Tena wanashauriana, tutamtegaje? Zaburi 64 mstari wa 5. Zaburi 64 mstari wa 5. Nataka kwanza upitie maandiko. Kuna mtu ananielewa aseme amina kwa sauti. Zaburi 64 mstari wa 5. Anasema walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona? Wanapeana mawazo, tuutege mtego kwa namna ambavyo hataweza kuona, tumtegee kwa namna ambavyo hawezi kuona. Huu ni mtego. Ule mtego uje kama kitu kizuri, ule mtego uje kama zawadi, ule mtego uje kama zawadi ya kanga. Siku akivaa tu amevaa pepo la mauti. Uje kama zawadi ya viatu, uje kama zawadi ya hela. Akizipokea tu zile pesa, amekubali lambilambi ya msiba wake. Niliona mahali mtu mmoja alitekewa lambilambi ya msiba, na bahati nzuri nikamwahi, nikaoneshwa katika roho ya unabii kwamba kuna mtu amekupa pesa shilingi 50,000. Anasema nimekupa tu, kumbe ametoka kwa mganga, kaambiwa kampe, akipokea lambilambi tayari ni msiba unafuata wa kwake. Na siku alipopokea usiku akaota ndoto anakufa. Kuna mtego ndani ya fedha, kuna mtego ambao umefichwa, hakuna awezaye kuona. Anasema hushauriana juu ya jambo baya, wanawaza tunataka tutege mtego ambao hakuna anayeweza kuona. Mimi nimesaidia watu wengi sana ambao mambo mengi unayowasaidia ni mitego tu. Na kwa sababu, kwa nini wananaswa na mitego? Kwa sababu wanatembea bila Yesu, wanapuuzia ibada, wanapuuzia maombi. Kwa sababu unapokuwa kwenye ibada, unapokuwa kwenye maombi, unakuwa na ulinzi wa Mungu.
Unakuwa kwenye ulinzi wa Mungu. Watu wanatega mitego kwa ajili ya kumaliza familia. Dunia imejaa mitego ndugu yangu. Bila Yesu unawindwa usiku na mchana, unawindwa. Wasipokulisha mwilini watakulisha ndotoni. Wasipokunasa mwilini watakunasa ndotoni. Unawindwa kila sekta, umezungukwa na mitego. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema wanaojifanya njia ya uhodari, wanaojifanya uhodari wa kutega mitego, sema hawatafanikiwa.
Yangu hodari, wanaojifanya hodari wa kutega mitego hawatafanikiwa.
Tuangalie Ayubu sura ya 22. Ayubu 22. Bado naendelea baada ya mitego. Kuna mtu amejifunza kitu?
Amen.
Kuna mtu leo mitego uliyotegewa haujaiona, lakini utashangaa hiyo mitego inakwenda kumnasa aliyeitega.
Amen.
Nasema leo ninarudisha, leo sio kufyatua mitego.
Amen.
Aliyekutegea mauti itampata yeye kwa jina la Yesu. Aliyekutegea magonjwa yatamnasa yeye kwa jina la Yesu. Aliyekutegea uaibike ataibika yeye kwa jina la Yesu. Mama yangu barikiwe sana, maana kuna wengine huko wanaona kama sio ya kwao. Haleluya! Unaposema amina, hii ni baraka inakuja kwako peke yako. Hao wengine ni wastaarabu wamezoea mafundisho. Haleluya. Acha nidili na wewe, sema amina. Haya wastaarabu wangu, semeni amina na nyinyi. Mnaona kama haiwahusu. Huyu ndo anapokea ushindi kwa jina la Yesu. Mimi nimesema wanamtegea mtego wa mauti itawanasa wao. Wewe uko busy tu. All right. Okay. Oh yes. How are you? Lakini unaweza kumwambia all right. Mwambie mchangamka, acha biashara hizo. Mwambie tunafyatua mitego siku ya leo. Yaani walikutegea uvunjike mguu, utaona wekiwa wanavunjika wao. Halafu utashangaa wanatafuta dawa kwako. Na dawa yako mwambie twende kwenye maombi. Maana mitego waliyotega tunaifyatua kwa jina la Yesu. Hata kama hatuioni safari tunaifyatua. Hata kama kwenye maji leo tunaitegua, itawanasa wao. Maana najua neno moja tu, ategae mtego utamnasa mwenyewe. Haleluya. Sema amina. Sema aliyenitegea mitego, jiandae kunaswa na mitego yako. Mwambie kabisa wahi kufyatua mitego yako. Vipi bwana? Mwambie wahi kufyatua mitego yako. Mwambie mitego uliyonitegea itakunasa sio muda mrefu. Sema amina ya bidii kama unaamini. Utashangaa kuna mtu anatoka ndani ni mguu limevimba. Alikuwa amepanga wewe ndio vimbe mguu. Ule mtego umempata yeye kwa jina la Yesu. Mwingine alikutegea ili wewe uvimbe tumbo. Utashangaa amevimba tumbo, hana mimba, wakipima haoni chochote. Mtego umemnasa kwa jina la Yesu. Utaona mwingine macho yake jicho moja limevimba. Mitego yote wanayokutegea uliofika mbele ya madhabahu hii leo naifyatua kwenye ulimwengu wa roho. Leo nairudisha ilikotoka. Mitego aliyotega juu ya watoto wako leo ikawa nase wao. Mitego aliyotega juu ya nyumba yako ikawa nase wao. Mitego aliyotega juu ya biashara yako, sema naifyatua iwe nase wao kwa jina la Yesu. Hebu piga amina kubwa wasikie kule waliko. Sasa hivi wana jana nilimwona mmoja anahangaika hivi. Sasa na leo kuna hatari, tunarudisha mitego. Haleluya. Unakubali tufyatue mitego? Uko tayari tufyatue leo? Maana nimesema kwambie tunaifyatua leo. Mwambie kama ulitegea mtu shauri lako. Haleluya. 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 Tunafyatua. Haleluya. Wanaotafuta uhai hutega mitego. Wanaowinda uhai wako mamangu wanatega mitego. Biblia imesema wanashauriana juu ya jambo baya, husema tutatega mitego asije akaiona. Wanashauriana. Kwa hiyo kuna mitego kila mahali. Utakwepa mitego kwenye familia, utaikuta kazini. Utaikosa kazini, utaikuta kwa jirani. Utaikosa kwa majirani, utakutana nao njia panda. Umezungukwa na mitego. Ayubu 22 mstari wa 10. Haleluya. Ayubu 22 na ule mstari wa 10 anasema, kwa hiyo umezungukwa na mitego na hofu ya ghafla ya kutaabisha.
You are surrounded by traps, surrounded by snares, everywhere, left, right sides, both. Kuna mitego imekuzunguka, umezingirwa na mitego. Anasema ghafla kuna jambo litakupata, kwa sababu umezungukwa na mitego. Kuna jambo, kuna hofu ya ghafla itakutaabisha. Maana yake kuna tukio litakupata immediate, kuna tukio litakupata kwa ghafla, na ndipo utasema tu, yani nilikunywa tu soda nimenunuliwa na yule bibi, yani baada ya tu ya ile soda siku hiyo sikulala. Mtego ulikunywa ndani ya soda, ulikunywa mtego. Kuna watu wanatembea na mitego, wako mabarabarani, na aliyekutega anajua tu ameutega kwenye saa ngapi, kwenye sekunde gani, kwenye wakati gani ili anase. Anajua. Wako watu wanaishi na mitego hapa. Ibada kama hizi ni za kusaidia jamii, za kusaidia watu. Watu wametegewa mitego, wanasubiriwa kunaswa uhai wao. Ziko familia watu wametega utego kunasa familia. Hebu sema, kwa hiyo umezungukwa na mitego. Magharibi mwenzako mwambie umezungukwa na mitego. Sema kuna hofu ya ghafla imeandaliwa. Ndio maana ukasoma Zaburi pia, amini, waraka wa pili wa Samueli, Samueli wa pili sura ya 22. Samueli wa pili sura ya 22 na mstari wa 6. Samueli wa pili 22 mstari wa 6. Samueli wa pili 22 mstari wa 6. Akasema kamba za kuzimu zilizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikaanza kumsogelea, ikamkabili. Mitego, sema mitego ya mauti.
Mitego ya mauti.
Sio mtego ni mingi.
Mitego.
Mitego ya mauti mingi. Inaweza kuwa kwenye nguo, mtu akuletea zawadi, Halo, tuko pamoja?
Amen.
Kuna mtu anaona umuhimu wa ibada ya leo?
Amen.
Umuhimu mkubwa sana.
Amina.
Umuhimu mkubwa sana.
Amen.
Kuna watu wanatafuta uhai wako, wanatafuta biashara yako, wanatafuta watoto wako. Wanasema watoto wake watamsaidia hao, watoto wake wakipata kazi watamsaidia. Wanajua binti yako akiolewa atakusaidia, wanajua akisoma atakusaidia. Wanaandaa mitego. Maisha yamejaa mitego kila kona. Juzi tunatoka hapa tuko na mchungaji, tunapita kwa njia kile kale, naulika chini naona damu damu, mitego barabarani, damu zimemwagika, kamwaga damu hapo, ni damu pele, ni mitego. Maisha yamejaa mitego kila mahali, ukilegea unanaswa. Haleluya.
Amen.
Aya, sema leo tunawarudishia mitego yao
Tunawarudishia mitego yao Jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sema Mungu awanyeshe wasio haki mitego yao kwa jina la Yesu.
Mungu awanyeshe wasio haki mitego yao Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amina.
Kwa hiyo ukishajua kuna mitego, mtego ni kitu huwezi kukiona, lakini kipo, kimewekwa. Sisi tunatega ndege zamani, tunaelewa. Unapiga kigingi fulani hivi na kigingi fulani hivi, unaweka pila lile lafungia baskeli, unalivuta, unalivuta, unaweka kigingi hapa, halafu unalifunika na vimajani, unaweka mchele pale. Ndege anatua, anajua tu hapa nimetua kwenye mchele. Kuna mtu ananipenda sana, kaniwekea msosi hapa. Yaani ana upendo, Mungu ambariki. Kumbe tunamuinda kuwa msosi.
Tukiona wameshafika ndege 20 30, tunafyatua kamba, wote wanakatwa shingo. Sisi ni kunyonyoa, toa utumbo, tuna kiberiti na pilipili hapa. Tukiwa wadogo tunatega ndege. Wale wanaopita barabara hii ya kwenda Babati Manyara kutokea Dodoma, hapo katikati hapo Kondoa Kondoa hapo kuna jamaa wanauza ndege sana wale. Wanatega mitego. Ndege anaona kuna msamaria mwema ameniletea msosi hapa. Kumbe mtego yuko mtegoni. Ndio maana kila kitu lazima ukiombee unachokipokea. Sio kila kitu unapokea kwa wepesi. Viombee kwa damu ya Yesu. Na kitakasa kwa damu ya Yesu. Eti kitambaa hiki unakiona kitambaa hiki nimeletewa na bibi kutoka Moshi ise. Yaani bibi anavyonipenda kweli, kaniletea kitambaa. Ulivyovaa tu tayari ukavaa vitu vyenyewe. Mimi kuna watu wanawashangaa sana. Kuna watu wengine eti mpaka leo hawasemeshani kwenye familia. Eti kisa kwenye mgawanyo wa nguo za babu alikosa hata suruali. Hasa amenidharau kabisa aisee. Hao watu wamenidharau, haiwezekani. Yaani wamegawana nguo zote, mimi kabisa kaka mkubwa nimenyimwa hata kiatu cha babu. Hata koti la babu. Hivi unajua maana yake? Hivi unajua Elia alipopaa kwenda mbinguni, lile vazi aliliacha lilikuwa na roho yake, lilikuwa na nguvu yake. Alipolivaa Elisha, upako wa Elia ukawa juu yake. Unapovaa hata nguo ya kurithi, umevaa nini? Umevaa nini? Kuna vitu vingine unaweza kupewa kama mtego. Amevaa vazi. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Waefeso, amina. Si ndio mchungaji wangu? Kitabu cha Waefeso ile 10 na sura ya 6 inasema vaeni silaha zote za Mungu. Silaha ni kitu cha Mungu, usioni kwa macho. Hiyo unaweza ukivaa. Unaweza kupewa vazi kumbe umevaa silaha zote za kichawi. Umevaa silaha zote za kupaa. Na ukaanza kushangaa. Unakuwa na uwezo wa nguvu za giza, umeuvaa kwa sababu umepewa kama mitego. Kuna watu unakaribishwa chakula na unashangaa waliokaribisha awali. Sisi tushashiba kula tu. Nyama imekaangwa vizuri, safi, imerostiwa na mate na kudondoka kabla hata haijafika. Sisi tumeshiba, ni ya kwako. Unakula mtego. Unakula mtego. Watu wameshakuona. Unakuta mtu anamng'ang'aniza, chukua tu shilingi 20,000, chukua tu jamani, chukua tu. Mama mmoja alikuwa na watoto wawili. Babake mzazi ni bonge la mshirikina, anatakiwa atoe kafara ya mjukuu. Eti baba anakuja kumwambia mwanae, ilikuwa si mwaka gani nakumbuka, anamwambia mwanae, naomba unipatie sijui shilingi 200, naomba unipatie shilingi 200. Baba na daladala zinazotembeza watu mjini, anamwambia binti yake, naomba shilingi 200 mbili, yani ziwe 400. Anamuomba shilingi 400. Huyu baba ni tajiri, ana daladala mjini. Anamuomba mwanae binti yake ampatie shilingi 200 200 mbili. Binti akaja akaniambia, nikamwambia usimpe, ni mtego. Baba ana hela, baba ananiomba shilingi 200 200 200 200. Nikamwambia usimpe. Akasema hapana, mimi simpi. Baba amekomalia mwanangu, naomba shilingi 400. No, baba una hela. Baba nikupe basi hata 1000. 400. Baba nikupe shilingi 5000. Nimesema nataka 400. Baba akawa mkali.
Sababu nyumba ambayo binti yake anaishi na mume wake na watoto aliwapa wao. Mama akaona basi acha isiwe tabu. Yule binti akabidi ampe 200, hakuniambia. Na mume wake akafanya kazi magereza kule Dumila Morogoro. Akampa 200. Akamwambia nyingine, akasema hii ndio ilikuwa ndani. Alipompa 200 haikupita wiki, mtoto akaanza kulia tu, kulia tu, kadogo hivi kanalia tu, kichwa kichwa, mtoto hoi, peka hospitali hawaoni ugonjwa, mara mtoto akaanza kuvimba, mara akaanza kuvimba, mtoto kafa. Yule mama mume wake alikuwa hajajua story hii kwamba kumbe baba mkwe aliwahi kuomba shilingi 400 akapewa 200. Yule baba akanipigia simu analalamika, mchungaji, mtoto wangu amekufa. Nikamwambia mlikuwa wapi? Akasema mtoto wangu amekufa. Nikamwambia mtoto amekufa? Amekufa? Amekufaje? Alianza kuvimba tu. Nikasema hamna kitu hapa, mke wako anajua kitu, tumuulize. Je, mke wako alimpa baba zile 400? Binti akasema baba alinitishia nikabidi nimpe 200. 200 ziliwakilisha watoto. Ulimpa moja. Laiti ungempa 400 angebeba wote. Kaishabeba mmoja. Na baada ya msiba mzee anaingiza magari mapya. Mtego umezungukwa na mitego. Kuna mtu mwingine anakuja nyumbani kwako anaomba maua. Binti mmoja mrembo yuko mrembo kwa familia fulani. Nilikuwa namfahamu, moyo wangu uliniuma yule binti. Moyo wangu uliniuma kwa sababu namjua ni mrembo, ni mzuri, anajitunza, anajiheshimu. Jirani kaja pale, kaja kuomba jirani yake, naomba maua mazuri. Naomba maua mazuri nyumbani kwako nikapande kwangu maua mazuri. Yeye anajua ni maua, ni maua tu. Hamna shida. Chukua pale. Akachukua ua zuri, akaenda akalipanda kwake. Binti mzuri, eti kagongwa na gari. Binti kafa. Kima uzauza tu. Binti aligongwa na gari kafa, mrembo. Lakini cha ajabu anawatokea yule binti anaonekana yuko nyuma ya jirani. Kaambia ndio yuko hapo ndani. Jirani alikuja kumchukua ua zuri akalihamisha kwake. Lile ua lilikuwa ni mtego. Tunanielewa? Alikuja kuomba ua zuri. Alikuja kuomba ua zuri kulihamishia kwake. Kachukua msukule, umempa mwenyewe kwa mikono yako. Binti alikuwa amepata mchumba, ndio angeolewa pale mtaani, angemsaidia familia yake. Lile ua kalishuma kalipeleka huko. Halo, sio nielewa tukiongea. Maisha haya yamezingirwa na mitego kila mahali. Kuna watu wanakuvizia usiku na mchana, wanawaza ushauriana juu ya kutega mitego. Tumesema inasema ushauriana juu ya kutega mitego, Zaburi 64:5. Tumesoma Zaburi 64:5 anasema wafanya hodari katika jambo baya, ushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona. Wanashauriana tumtege kwa namna gani? Huyu anapenda kusalimiana, kwa hiyo tukusalimiane kugonga kaa tayari tumemwachia kitu. Kuna watu akigonga tu pa ameacha kitu kwako. Kuna watu wanasubiri kunauza dukani, halafu anakuja jioni kuomba change. Sio kuomba change, kaja kukusanya mapato. Mahesabu ni jioni. Kaja kukusanya mapato ulichopata. Ndio maana wazee washirikina wanajua wanavyoindana kwenye uchawi. Hatoi vitu usiku, hawezi kutoa moto usiku, hawezi kutoa chenji usiku. Anajua wale washirikina. Anajua huyu nikimpa tu moto kitu kinaondoka. Anajua nikimpa tu biashara imekufa.
Namfahamu kabisa mtu wa karibu mmoja, namfahamu kabisa, alianza biashara ya kongoro. Anauza makongoro, anauza supu, watu wanakuja wengi wanakunywa pale. Jirani mmoja ng'ambo ya barabara akavuka tu, kaja akaomba moto. Bwana, naomba moto na mimi nikawashe nyumbani kwangu pale. Tena ni baba lichawi li mwanaume. Limebeba moto limeenda kuwasha kwake. Hii biashara huku ikafa, jamaa akaanza kuuza kongoro upande wa pili. Kahamisha biashara ya kongoro. Mama mwenzako umezungukwa na mitego. Kila mahali ukienda saluni unafikiri ni salama. Saluni nako hakuna salama pia. Mtu anashika mikono yako, anajua nywele zako, nywele za wanadamu zimebeba agano lake kama za Samson. Kwa umempa mtu kichwa anacheza nywele zako bila kuziombea. Na siku hizi kuna yale mawigi original watu wanayapenda. Mimi nataka wigi origin. Origin. Yale original ni yale ya watu, yale nywele kabisa za Wahindi. Yale ndio original ambazo Wahindi kabisa wamenyolewa na nywele zao ndio zinatumika kama mawigi. Original. Yale ndio original. Na nywele zao najua ni za wanatoa kwa ajili ya sadaka za miungu. Umezungukwa na mitego. Hofu ya ghafla ya kutabisha. Mungu nafikiri ni mjinga kusema ukiketi mahala pangu nitakuweka katika uvuli wangu, nitakuokoa na mtego wa mwindaji. Hata kwenye biashara, kwenye maduka, kuna wachawi nao wana maduka. Nimetuma kiberiti. Oh, peleka. Ana kama kile, kumbe amegusa kile kiberiti. Ikienda tu kuwasha moto ndani, moto unawaka ndani ya ndoo. Mlikuwa na amani, mwanaume anaanza tu kichwa maji wewe. Hivi nilikutoa wapi wewe? Kichwa kama tikiti maji. Mwanaume anaanza tu vita. Kumbe kiberiti kimewasha nini? Moto ndani. Sema damu ya Yesu ivunje kila mitego kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao mchana ni wazima, usiku ni wagonjwa hoi. Hoi. Hoi, hoi, hoi. Familia moja tulienda kuiombea mahali fulani kule Mbezi, tukiwa na babangu askofu mmoja hivi. Huyu mama anasema yani ikifika tu asubuhi yeye ni mzima. Ikiingia tu saa 1 hoi, anaumwa, mnafikiri anakata roho usiku huo kila siku. Dar es Salaam miaka hiyo akaja, baba, baba niko hoi. Baba akasema tunaenda kuombea nyumbani kwake. Tukaenda nyumbani kwake. Vitu vya ajabu. Tunasema tunaombea nyumba katika jina la Yesu. Ila napiga katika jina la Yesu. Tunashangaa chemuli, ile taa ya chemuli inaruka kwenye meza. Ta. Kwa jina la Yesu. Ta. Kwa jina la Yesu. Ta. Akasema we, hii taa mlitoa wapi? Akasema hii taa mchungaji usiguse. Hii taa nilipewa zawadi ya heshima kwa anti yangu. Mama, hii taa lazima ivunjwe vunjwe. Baba, hapana. Tukasema unataka kupona, vunja. Kuivunja hiyo taa, kupasua ndani. Hiyo taa kuna bonge la ilizi limeshonwa limetumbukizwa ndani. Yeye chemko kama mafuta, unaelewa? Na utamu. Kwa hiyo limenuizwa, akiwasha tu taa amewasha ugonjwa. Ikizima tu asubuhi naye mzima. Hebu sema kila mtego wa windaji tunaufyatua kwa jina la Yesu. Sema tunauangamiza kwa jina la Yesu. Nimeona watu wamefungwa na mitego mingi, mingine kitambaa, mitego mingi, na uelewe kwa nini unawindwa.
Unawindwa. Kama una Yesu una hatari. Wanaotafuta uhai hutega mitego. Wanaotafuta uhai hutega mitego. Tumesoma hiyo Zaburi 28:38, 38:12. Wanaotafuta uhai hutega mitego. Wanajua tutamnasa, tutamtegea, tamnasa tu. Nimekuta kule hospitalini mtu anasema eti kijiti, alikuwa anapasua kuni, eti kijiti kikamwingia kwenye mkono, lile ndole lote limevimba, wanasema kansa. Kutoka kijiti kamemgonga kidole. Ile mama ndo alikuja asubuhi, ndio huyo, sio? Kuna mmoja akaja asubuhi akasema, mchungaji, nilikuwa nachezea kijiti tu mdomoni, kile kijiti ghafla kikaanza kujivuta kuingia ndani, nimekimeza kijiti kizima cha kiberiti. Mtego tayari. Nikata wale wenye vita za familia. Anasema kiko hapa, nakisikia kabisa kijiti cha kiberiti. Ushaona mtu anakula tonge afu linamkaba hapa, aliendi juu wala chini, limepasukia katikati, anatoa macho tu. Wanasema piga ngumi mgongoni, alitoki. Meza maji aliendi. Kalishwa. Kuna mitego iko ndani ya tumbo. Kuna watu wana mitego walishategewa tayari, walishategewa kwenye vyakula, kwenye maji, vimo ndani ya tumbo. Ile mitego inasubiri kalenda waliosetiwa na adui zako kwamba iunase uhai siku fulani, imeshasetiwa. Yule akasema wakati nimeshika kijiti kile, nimeshangaa kinajivuta kwenda, kijiti kinajivuta kwenda kwenye koo, na kizuia kinaenda tu, kimeshuka, kimekaa hapa, nakisikia kiko hapa. Mitego. Halo, kuna mtu hapa amepoteza kiatu na umetafuta kiatu chako kioni, au kuna mtu unapoteza nguo unaitafuta wewe huioni, na unajua uliweka hapo, umeisa, baadaye unakuja kurudi tena unakuja kuikuta imeondoka kama nguo, imeenda kurudi kama mtego. Vaa uone. Hatuko salama kama uko nje ya Yesu. Yeye atakuokoa na Mungu ndiye atakayekuokoa na mtego wa mwindaji ukiwa ndani ya Yesu. Leo sitaki nikuchukulia muda mwingi, nataka tutatue mitego. Tuko pamoja?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila anayetafuta uhai wangu,
Kila anayetafuta uhai wangu, aliyetega mtego mahali popote,
aliyetega mtego mahali popote, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaufyatua ule mtego.
mamlaka ya jina la Yesu, ninaufyatua huo mtego.
Hautanasa maisha yangu, hautanasa watoto wangu, kwa jina la Yesu.
Hautanasa maisha yangu, hautanasa watoto wangu, Kwa jina la Yesu.
Amen. Biblia inasema jiokoe kama paa katika mtego wa mwindaji. Jiokoe. Hebu angalia andiko hilo, kitabu cha Methali 6. Methali 6 mstari wa 5. Anasema jiponye. Methali 6 mstari wa 5. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Jiponye. Kimbilia kwa Yesu, jiponye na mkono wa mtega mitego. Mkono wa mtega mitego. Kuna watu mnapoteza nguo za ndani na umekaa tu umerelax, asili ishapotea tu. Subiri baada ya muda utaanza kuona uzazi, unatafuta mtoto upate. Mara unaanza kuambiwa kansa ya uzazi, mara nini, tayari watu walishanasa mitego. Sema kwa jina la Yesu, kila mtego unaolitafuta siujui wala siuoni, ila ninauharibu leo kwa jina la Yesu, ila nitauangamiza leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila mtego unaonitafuta siujui wala siuoni,
Sema na mtu yeyote, iwe kwa asili au wasiwasi, Ananitegea mitego. Sema leo itamnasa yeye. Leo nitairudisha kwake katika jina la Yesu. Watoto wangu, familia yangu na mimi mwenyewe hatutaangukia katika mtego wake, hatutanasa katika mtego wake kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Kuna mitego ya Biblia inaita kamba pamoja na vitanzi pamoja na pingu. Kiongozi mmoja msaidizi wangu kule Morogoro, nikawa nafundisha kwa habari ya mitego ya mwindaji kama anavyofundisha. Akasimama akaniambia, baba, hawa wengine hawakuelewi, mimi ndo ninakuelewa. Alikuwa anafanya kazi sehemu nzuri tu. Akasema ghafla akili yake ilibadilika. Alikuwa Muislamu, kajikuta ameamua kuacha kazi, ameamua kuondoka. Kaamua kuondoka. Alipoteza viatu. Anasema akawa kama amechanganyikiwa. Anasema siku moja anavuka barabara ya Ilala pale, yuko peke yake amechanganyikiwa. Anasema katikati ya barabara ya lami, katikati ya barabara ya magari na kasi, anasema ikaota pingu. Pingu ikakamata mguu wake, mikono ikatokea na pingu ikafunga miguu yake pa katikati ya barabara. Anasema nikawa navuta mguu hauendi, naona ile pingu imenikamata, gari kule naliona linakuja kasi katikati ya barabara. Akasali sala zote za salamu aleikum, alamatullahi la shaitani na nini, imekoma. Pingu imekamata miguu, salama aliyomejaa neema ndio kabisa imekoma. Ungekuwa hapo ndio ungeanza na tenzi ya rohoni. Nianze na tenzi namba 6, mwamba wenye imara. Bado mtego umenasa. Akakumbuka walokole huwa wanasala, wanasema kwa jina la Yesu. Akiwa hivyo, akapiga kwa jina la Yesu. Kama ikatika paa, akaruka, gari ikapita. Watu walikuwa wanamwangalia, walikuwa wanasema huyu baba mbona kama haoni gari, anataka kujiua huyu. Lakini anaenda kutoa mguu hautoki, anaiona pingu ya kishetani ya kiroho. Anasema wakati ametoka, muda huo ulikuwa saa 5, ameenda kusimama mahali pembeni ya barabara kwenye nguzo, anawaza I say kile ni nini? Akaja anashangaa, akafungwa tena mnyororo mwingine na mkono tena pale kwenye chuma. Watu wamemuona amekaa pale kuanzia saa 5, anajaribu kutoka atoki, kafungwa pingu mkono na mguu. Yeye anaviona ila watu hawavioni. Biblia imesema wamekutegea tanzi na kamba njiani. Kafungwa pale, anataka kutoka haendi. Wanasema huyu baba vipi? Tangu saa 5 mpaka saa 11 yuko hapo. Na akili yake wameisahaulisha alichoomba mchana tena. Inafika saa 11 anawaza nafanya nini hapa? Akapiga tena kwa jina la Yesu. Ndio katika vile paa. Ndio akaamua kwenda nyumbani, anaona kundi la watu linamfuata. Sasa wakati anafundisha akasema, hawa hawakuelewi, mimi ninakwambia kitu nilichokiona. Sio kila anayegongwa na gari ni mzembe. Sio uzembe. Kuna mitego watu wametekewa njiani. Unaona tu mahali watu wanakutana wanagongana bodaboda, pwa, alafu mtu anakufa, eti wamegongana bodaboda. Pale palikuwa na mtego. Palishawekwa jini la kunywa damu pale, linataka damu, linawagonganisha hao wawili, pwa, halafu linachukua damu linaondoka. Anasema tu ajali ilitokea hapa, ilitokea hapa. Pana mtego pale. Pana mtego. Kuna watu hawalali. Kila ukilala akili yako inabadilika.
Mtu mmoja yuko Morogoro, binti yangu mmoja akasema, baba, kila nikilala usiku, nikilala tu kitandani, akili yangu inabadilika. Nikamuuliza inabadilikaje? Akasema inabadilika tu, yani inakuwa kama mnyama, najiona kama mnyama, naona kama nakuwa na mawazo sielewi, ni mengi tu, kama mavitu vurugu vurugu. Nikamwambia hujajua kwenye ulimwengu wa roho kitanda ni madhabahu. Kitanda ni madhabahu ya connection kati ya ulimwengu wa mwili na wa roho. Na mto wako ndio kinasa mawasiliano ya roho. Yakobo alipolala akalalia mto, akaota ndoto. Kuna mtego umeshawekwa pale. Nikamwambia mwanangu, nataka huo mto ulete kanisani niuombee. Wakati naomba akasema, hebu fungua tuupasue huo mto. Mama, hii mito mnayonunua nunua hii. Nimeupenda niuzie tu. Tumekuta makaratasi ya korona yamekunjwa. Tumekuta makaratasi yameandikwa. Vitu vimefungwa viunga, vimefungwa na kamba, vipo ndani ya mto vimeshonewa. Akilala tu tayari anahamishwa. Hebu sema, kila mtego uliotegwa ndani ya nyumba yangu leo ninaufyatua kwa jina la Yesu. Nataka leo nikupe maarifa. Leo sitaki nichanganye. Nataka leo tuvunje kila mitego. Na nataka watu waelewe kwa jina la Yesu. Hata mimi nafyatua mitego yangu, na wewe fyatua mitego yako. Na inua mikono yako, upokee uweza huo, upokee neema jioni leo. Nasema aliyekutegea mitego leo tunaifyatua kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari wasimame juu? Simama juu na wavunje mitego yao. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila mtego alionitegea, kila mtego alionitegea, kila mtego alionitegea, sema ninaufyatua kwa damu ya mwanakondoo. Kila mtego wa mwindaji niliyotegewa kwa maisha yangu. Hebu anza kuomba dakika moja, vunja kwanza mtego. Chechemaa, omba kwanza. Pasakara maisha. Oh ya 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 ya. Ya ya ya. Oh yo yo. Hey, mashata. Kwa jina la Yesu ninakwenda kinyume na kila mitego, na kila mtego wa adui, na kila mtego wa mwindaji waliotega mitego kwenye maisha yangu, waliotega mitego watoto wangu, leo ninaifyatua kwa damu ya kondoo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo,
Kila mtego wa mwindaji uliotega kwenye chakula, leo naufyatua. Aliyetega mitego juu yangu, leo nageuza, leo nageuza mitego hiyo ikamese. Vunja mitego yao sasa, vunja mitego yao sasa kwa jina la Yesu. Vunja mitego ya magonjwa, mitego ya ajali, mitego ya mauti naifyatua, iliyotegwa mahali pasiri, iliyotegwa gizani, iliyotegwa njiani, leo naifyatua kwa damu ya kondoo. Mitego iliyotegewa kwenye hewa, leo naivunja njia panda makaburini, leo naivunja kwa damu ya Yesu. Tegua mitego yao iliyotegwa ndani yako, iharibu hiyo mitego sasa kwa damu ya mwana-kondoo.
Kwa jina la Yesu Kristo, naifyatua mitego hiyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mitego ya magonjwa, mitego ya magonjwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, mitego katika fedha, mitego kwenye uchumi, kwa jina la Yesu Kristo, naifyatua kwa damu ya Mwana-Kondoo, naifyatua kwa jina la Yesu Kristo, wasiatoke wakachukuliwa wao, mitego iliyotoka ikawanasa wao, ikawanasa kwa damu ya Mwana-Kondoo, waliochimba mashimo wakatumbukia kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, nafyatua mitego yao, naipasua kwa jina la Yesu, naipasua kwa jina la Yesu, rapasata rapasata mitego mitego ya udhaifu
Mashakata palama. Vunja mitego yote kwa jina la Yesu. Kwa maana atakapokuwa na mtego wa mwindaji, haribu mitego yote, mitego yoyote ambayo ipo, aliyetega mitego ikamnasa mwenyewe, nairudisha mitego hiyo waliyoitega juu yangu, narudisha mitego walionichimbia shimo kama ilivyoandikwa, amenitegea mitego itamnasa mwenyewe, ameviringisha jiwe litamrudia mwenyewe. Leo kwa damu ya kondoo naondoka juu ya kila mtego wa mwindaji, kila mwindaji aliyetegea watoto wangu mitego, mitego ya mauti, ya ajali, ajali ya mauti, magonjwa ya mauti, vitendo vyovyote vya mauti, kwa mitego yote leo naisambaratisha Maanisha kabisa kuna vitu vinaharibika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo naivunja vunja mitego yao waliotega kwenye chakula, leo naisambaratisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haribu kwa damu ya Yesu mitego yote walionitegea kwa njia ya nguo, leo naiteketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Waliotega njiani kwenye nguo zangu, kwenye viatu vyangu, waliotega njiani, leo naifyatua kwenye gari, kwenye kitanda, kwenye kiti, leo naiteketeza kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao. Washa moto, haribu mitego hiyo, haribu mitego hiyo, haribu mitego hiyo waliotega juu yako. Mashetani wote waliopewa kazi kukunasa, leo nawateketeza.
Katika jina la Yesu Kristo, naifyatua, naifyatua kwa hiyo
Majini wote waliopewa agizo kunasa uhai wako, leo nawashinda kwa damu ya Kondoo. Majoka wote waliopewa mitego ya kunasa wewe, achia maisha mtu huyo, achia maisha yake. Enyi mapepo, enyi majoka uliopewa kunasa uhai, leo nawashinda kwa moto lao, hamtafanikiwa. Achia maisha yake kwa damu ya Kondoo. Haribu mitego sasa, haribu mitego sasa kwa jina la Yesu. Haribu mitego sasa kwa damu ya Yesu. Haribu mitego sasa walioitega juu ya watoto wako, kupitia nywele zako, kupitia gauni lako, kupitia nguo zako. Haribu mitego yao waliokutegea kwa damu ya Kondoo.
Ikawaletea wao, wakaangamize wao, wakatumbukie wao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mitego hiyo iwafyatue wao,
Pasa, pasa, pasa. Poshakalamaseta.
wafyatulie wenyewe kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, fire in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, mitego hiyo ikawafyatue wao, naifyatua kwa damu ya Mwana-Kondoo, mitego ya magonjwa, mitego ya maskini, mitego ya udhaifu, mitego ya laana, rapasa, repa, repa, pasa, pasa, peria,
Posheketa palamasata. Poshekete kalamasata. Poshe papa papa. Poshetetetetepa. Posheteteteteta. Poshekata palamasata. Poshekata palama. Leo inafyatuka. Leo inafyatuka. Leo tunaiteketeza mitego ya kichawi, mitego ya magonjwa, leo naiharibu kwa damu ya Kondoo. Hebu tuma moto kwa mitego yote, tuma moto lao, achia moto kwa ajili ya mitego waliokutegea shambani, na tuma moto, aiharibu mitego hiyo waliokutegea wakati wa usingizi, achia moto lao, achia moto kwa mitego hiyo waliokutegea wakati wa safari, leo naivunja kwa moto lao, naiteketeza na washinda wachawi wote, na washinda adui zako waliotega mitego ili uangamie, ili kuua kazi, ili kuua biashara, ili kuua ndoa. Leo nawateketeza kwa moto lao, naivunja mitego yao, haiharibu, haitafanikiwa. Chachamaa inaharibika leo, inaharibika leo, inaharibika mitego waliotega kwenye duka lako, kwa watoto wako, kwa mume wako, ili awe mgonjwa. Leo naharibu mitego yao, washa moto
Repasataka, repasatata,
kila mtego wa mwindaji.
repasatata,
Shekatapalamase
kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, nateketeza, kwa moto wa Bwana, nateketeza, kwa moto wa Bwana, reparabaraba, tatatata,
poshekatapa poshekatapa poshekatapalapa poshekatapalapa posheketeka posekatatata. Kila mwindaji aliyetega mitego yake juu ya nyumba yako, juu ya watoto wako, chachamaa maisha yako, acha kushangaa, shughulikia mitego yako kwanza. Haujui walichokutegea, haribu mitego yao, haujui walichokutegea, haribu mitego yao, iwe kwenye kazi, haiwezekani. Mitego yoyote waliotega juu ya watoto wako haitafanikiwa juu yako, haitafanikiwa juu ya nyumba yako, haitafanikiwa juu ya maisha yako. Kila mitego waliokutegea leo ninaiharibu kwa damu ya Yesu. Leo naisambaratisha kwa damu ya Kondoo. Leo naiangamiza kwa jina la Yesu. Mtego wa mwindaji, kila mtego wa mwindaji leo ninaoharibu kwa jina la Yesu. Ya mashaparaba ya masha ya mashetepe, kila mtego wa mwindaji usambaratike.
Naifyatua, naifyatua mitego
Oshekatapa. Kama ilivyoandikwa, amechimba shimo akatumbukia mwenyewe, ametega mitego ikanasa mwenyewe. Na leo yeyote waliorudishia mitego yao Warudishie mitego yao. Aliyetega mtego juu yako au juu ya maisha yako au juu ya watoto wako, ukamnase mwenyewe. Leo naamuru sasa, yeyote aliyejitenga kwa ajili ya kuangamiza maisha yangu, watoto wangu, kwa kutega mitego, inase mwenyewe mitego yake, arudishe, inase, inase mwenyewe, rudisha sasa. Wananaswa kwa mitego yao, wananaswa kwa mauti yao, wananaswa kwa